Poteza katika haya yote, neema yako inanifunika. Oh, na kuabudu, umeniumba ni kuabudu. Aha, na kuabudu. Oh, ee Mungu wangu. Come on, go. Oh, ee Yesu,
Yesu,
wastahili, tuimbe wote. Wastahili.
wastahili sifa za moyo
Hey! Ndio, anastahili kweli.
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu,
Kwa sababu gani unamwabudu? Uliumbwa kwa wewe kumwabudu. Ha.
na kuabudu,
Hey!
Ee Mungu
Na kuabudu.
na kuabudu,
Hey.
Yesu,
Wastahili
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu,
sifa na kuabudu. Uliniumba ni kuabudu. Na kuabudu.
Ee Mungu
Yesu ni Mungu wangu,
na kuabudu,
aliye mzuri kuliko wanaume elfu. Yesu
Yesu,
wastahili,
wastahili
yule kinywa chake kinatoa baraka. Yeah. Twakuabudu
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu,
kwa sababu gani? Ah,
na kuabudu,
Mungu wangu.
na kuabudu,
Sema, e Bwana Yesu, nilicho leo ni neema yako.
Ee Bwana Yesu, nilicho leo ni neema yako.
Mpaka sasa nilipo ni neema yako.
Mpaka sasa nilipo ni neema yako.
Kila kitu nilicho nacho ni kwa neema yako.
Kila kitu nilicho nacho ni kwa neema yako.
Uweza nilionao ni neema yako.
Uweza nilionao ni kwa neema yako.
Pumzi nilionayo ni neema yako.
Pumzi nilionayo ni kwa neema yako.
Ninayo uhakika, ninao uhakika ya kwamba wewe Mungu wa neema niliyomwamini, maisha yangu hayatabaki hapa.
Ninao uhakika, ninao uhakika ya kwamba wewe Mungu wa neema niliyemwamini, maisha yangu hayatabaki hapa.
Nina uhakika maisha yangu hayatabaki hapa, kwa sababu nikitazama kule nilipotoka mpaka hapa nilipo ni miujiza, ni miujiza.
Nina uhakika maisha yangu hayatabaki hapa, kwa sababu nikitazama kule nilipotoka mpaka hapa nilipo ni miujiza, ni miujiza.
Na hiyo pia inanihakikishia kule ninapoelekea kutakuwa bora zaidi kuliko hapa nilipo.
Na hiyo inanihakikishia kule ninapoelekea kutakuwa bora zaidi kuliko hapa nilipo.
Kwa jina la Yesu, Sema amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Msalimie jirani yako. Oh, Yesu ni wa neema sana. Yesu ni wa neema sana. Hebu mpe tena jirani yako mkono, mwambie Yesu ni wa neema sana. Sasa mbariki na neno nzuri, mbariki na neno nzuri. Mbariki na neno nzuri sasa. Barikiwe sana. Barikiwe sana ndugu yangu, ndugu katika Bwana. Mungu wa neema atukuzwe milele, amina. Siku ya Jumamosi jioni, kwaya ya Morning Star, kwaya ya vijana na praise team mtaenda kuhudumu pale kanisa la Jesus, Pili. Yeah. Kwa Pastor Chaton. Pale kwa Pastor Chaton mtaenda kuhudumu. Tutaruhusu vinanda vyetu viwili vyote viondoke kwa sababu na yeye anahitaji mziki. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Nikiona kwaya ya vijana nafurahi sana. Unajua pasi kwa nini nasimama kucheza? Kwa sababu sinakumbuka mwanzilishi wa hii kwaya. Hii kwaya nilipoianzisha unakumbuka vizuri. Wakati watu wazima walikuwa wanaona aibu ya kucheza na watoto, mimi nilimba na wao, nikacheza na wao ndani ya kama wiki 3 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye nikaachia mikononi mwa waliopo sasa, na namshukuru Mungu kwa ajili ya Advera, anaendelea kuishikilia pamoja na Stamili. Wale ndo wanzilishi wenyewe hapa. Wanzilishi wa hiyo kwaya. Kwa hiyo ninapowaona nafurahi sana. Sasa hivi wana miaka kama miwili sasa imeongezeka, ni nyingi. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kuwa miongoni. Kwa hiyo siku moja watakapokuwa wanaendelea na kuimba, itafika siku wanauliza, "Je, mlianzaje?" Sasa sisi tulianza sisi pale. Tulianza wadogo. Alianzishaka Apostle. Jamani. Oh, tupige makofi kwa ajili yao. Ninatamani kutengeneza kidogo kilichotangazwa. Tutarejesha yale makubaliano yetu ya ununua wa uwanja, itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3. Tarehe 1 mwezi wa 3, sababu tarehe 1 mwezi wa 2 tutakuwa na sherehe ya Terumaha. Hapo unajiuliza maana yake nini? Utajua tu, wala usiwe na wasiwasi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 1, na nina uhakika tutakuwa hatupo hapa. Tutakuwa tayari tumeshakuwa kwenye eneo letu pale, sehemu yetu mpya. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie tena Yesu makofi mazuri. Kuanzia tarehe 16 baada ya sherehe ya kijana wetu Samueli Dickson Mipasa Media AKK mzee wa kitambi cha faida atakapokuwa hapa pamoja na binti yangu mzuri Furaha Joyce, napenda kumuita sana kwa Kiingereza, atakapokuwa hapa akivalishwa pete yake ya uchumba, itakuwa ni Jumapili ya tarehe 15 jioni. Kwa ajili yao nimeona tuvumilie kuondoka hapa kwa ajili yao. Kwa hiyo ili wafanye kitu kizuri pia mahali hapa, tufurahie pamoja na wao. Kwa hiyo kuanzia tarehe 16 basi, kwa hiyo Ijumaa ya tarehe 23 Mungu akipenda ya mwezi wa pili tutakuwa tukisali pale tayari. Bwana asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi mazuri sana katika hilo. Kwa hiyo ni ratiba. Ingekuwa sio mambo ya vijana wetu hawa, tungekuwa zamani sana. Tulikuwa zamani sana tumeshaingia kule na tunaendelea na mambo mengine. Yesu Kristo atubariki sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Kuna watu wanatafuta migomo, sijui wanagoma kama ya serikali. Wewe goma tu, subiri. Watu waseme, nyinyi mbona mmevunja mapema? Hata hamjaweka mgomo. Sisi hatuwekake migomo, na Yesu hatuweki migomo, na Yesu atufanyake maandamano. Ila tarehe 23 tukihama hapa tunafanya maandamano ya amani ya Yesu. Kwa sababu tutakuwa na mziki wale wapiga parapanda wale wanaitwaje? Wanaitwa mziki wale. Pam pam param pam parara, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, kila moja na kiti chake tunaenda hivi. Kwa hiyo maandamano ama tutaomba kibali mapema, tunapita hivi, tunapita serikali za mtaa, kila moja na kiti. Kwa hiyo tukienda kule sasa, Ndio tunaingia na viti vyetu, ndio tumekaa. Vyombo vitakuwa vimeshasetiwa tayari tukifika hapo na ibada imefanyaje? Ili tarehe 23 wote apostle mbele, Mungu nisaidie, nipe basi kanzu nyeupe. Musa huyo. Lazima nichukue ile kanzu ya Meshaki. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Ukija Yerusalemu hujacheka una shida. Bwana asifiwe sana. Tutatoka hivyo, ni lazima tunapotoka watu waelewa kwamba watu wamefanyaje? Wamefanyaje? Ndio wametoka, wameenda. Wana wa Israeli. Kwa hiyo tunatoka na Mungu wetu mzima mzima. Safari hiyo wenye migomo wabaki wanagoma, ugoma watagoma wenyewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tarehe 1, tarehe 2 hapa wanaanza kuvunja. Mwezi wa 3. Sisi tumeshaenda, tunamtukuza Bwana huko. Migomo watagomana wenyewe. Tumpigie Yesu makofi mazuri sasa. Ni kama nilivyofanya Ijumaa, kama nilivyofanya Jumatano, ninagawa somo langu katika hatua mbili. Ya kwanza ya maombi, ya kwanza ya mafundisho pia. Tunaanza pale tulipoishia na hiyo sadaka, lakini sasa tunaanza na maombi. Andika sasa. Chochote mtu anachokipanda ni lazima akivune. Chochote mtu anachokipanda katika ulimwengu wa roho lazima afanyeje? Akivune. Katika dakika za maombi ambazo tutakazozichukua hapa, nahitaji unielewe vizuri. Hebu sema, chochote mtu amepanda kwangu atakivuna, kiwe chema au kibaya. Yesu libarikiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, na tutasoma katika kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 11 na Yeremia 52 mstari wa 13 hadi 14, na baadaye tutamalizia na Mithali 22 mstari wa 8. Ndani ya dakika 35 nitakuwa naongea tunaomba, naongea tunaomba, na Mungu wa neema atabariki maisha yetu kwa asubuhi hii ya leo. Sema amina katika jina la Yesu. Yoyote ambaye tuko katika mwaka wa kisasi, tuko katika mwaka wa malipo, mwaka wa kisasi cha Bwana. Unahitaji kujua mwanangu, ya kwamba chochote ambacho mwanadamu anachokifanya katika maisha ya mtu atakivuna. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Kiwe chema kiwe kibaya atavuna. Chochote mwanadamu anaweza akakifanya katika maisha ya mtu, chochote mwanadamu anaweza akakifanya kwa ajili ya kanisa. Mwalimu, soma moja kwa moja Wagalatia sura ya 6 mstari wake wa 7. Biblia inasemaje? Kwa haraka kidogo.
Msidanganyike.
Msidanganyike. Hebu sema msidanganyike. Enyi maadui zangu, msidanganyike. Hebu sema tena, enyi maadui zangu, msidanganyike. Enyi mlionitendea mema, msidanganyike. Kuna watu wamekutendea mema, muda mwingine wamepata wasiwasi. Kuna watu wamekutendea mabaya, wakati fulani wanafurahia. Nimekuja kukueleza ya kwamba watu hawa wasidanganyike. Kuna mtu mmoja anasema amen. Katika mwaka wa kisasi huu, Mungu anatufundisha mbinu, anatuelekeza namna ambayo anayolipiaka kisasi kwa watu. Mwalimu, twende. Biblia inasemaje?
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote apandacho mtu Hebu rudia tena vizuri.
ndicho atakachovuna.
Chochote apandacho mtu. Twende pamoja jamani. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hawezi ukapanda karanga na ukavuna mahindi. Hawezi ukapanda nyanya chungwa na ukavuna matikiti maji. Hawezi ukapanda marage na ukavuna miogo.
Hawezi ukapanda mti wa mpapai na ukavuna matikiti au matunguo, vitunguu maji, sijui kitu gani. Chochote unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kwanza nasema yoyote aliyopanda mazuri kwako, natangaza ayavune pia mazuri kwako. Haujasema amina kwa nini? Nasema yoyote aliyopanda mema, acha na yeye avune mema, ili kwamba aendelee kupanda katika maisha yako. Yoyote anayopanda kwa ajili ya kanisa hili, acha avune mema mara zaidi dufu kwa ajili ya maisha yake. Chochote ulichopanda, ulipanda muda wako, ukaja hapa kuomba, huwa unafagiaka kanisa hili, ni pando uliyopanda. Wewe ni mtendakazi, ni pando unayopanda. Natangaza kwa jina la Yesu, ule matunda ya kazi yako unayoifanya mahali hapa, ule matunda ya sadaka yako unayoitoa mahali hapa, ule matunda ya maombi unayofanyaka mahali hapa. Kuna watu wengine wanafunga kwa siri, wanaombea huduma hii. Ninatangaza ya kwamba aonaye sirini, achipushaye vitu sirini, achipue ndoa kwenye maisha ya mtu, achipue biashara kwenye maisha ya mtu. Nasema kula matunda yako. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba kila mmoja aliyopanda katika madhabahu haya avune kile kile alichokipanda. Chochote ulichokipanda, vuna sawasawa na mapando yako, vuna sawasawa na mbegu uliyoiachilia katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa mgonjwa, vuna uponyaji katika maisha yako. Kama ulikuwa haufaulu, natangaza kufaulu sasa. Vuna kufaulu kupitia kazi yako unayoitenda katika huduma hii. Sema amen kwa jina la Yesu. Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kama kuna mtu amepanda mabaya ndani ya kanisa hili, atarajie kuyavuna mabaya. Hiyo sio sisi, hiyo ni kanuni ya kibiblia, kanuni ya kiroho. Kila tendo njema au mbaya unayoifanya, subiria matokeo yayo. Kila tendo mbaya au njema, subiria matokeo. Ndio maana kama unapanda mema, uwe na furaha kuyasubiria mema. Kama kuna watu wanakutendea mema, acha na wao mema yawapate ili waendelee kukutendea zaidi. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amen katika jina la Yesu. Lakini naongea tena, nani aliyopanda katika moyo wako? Nani aliyopanda katika maisha yako? Chochote ambacho ni cha giza, aliyopanda kitu cha maumivu, ni lazima avune yale maumivu. Hicho ndicho kisasi cha Bwana. Biblia inasema Mungu hazihakiwi. Kuzihakiwa maana yake nini? Mungu afanyeje? Achezewi. Mungu achezewi. Mungu achezewi. Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo Mungu anataka kutueleza katika ulimwengu wa roho kuna sheria ya kuvuna ulichokipanda. Unachokivuna ni kile ulichokipanda. Lakini kuna watu wengine wamevuna vitu ambavyo hawakupanda kwenye maisha yao. Kuna watu wengine leo wanavuna vitu ambavyo hawakupanda. Kuna watu wengine walipanda mabaya na leo unaendelea kuvuna yale mabaya. Leo ninabadilisha sheria, inasema hivi: apandacho mtu ndicho atakachovuna. Aliyopanda mema acha yavune mema. Aliyopanda mabaya kwako acha ale mabaya yake katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Aliyopanda mabaya, yoyote anayopanda fitna kwenye maisha yako, awe na uhakika atakutana na hiyo fitna katika maisha yake. Lolote unalomtendea mtu, uwe na uhakika alifutike. Siku zinapita, ila matendo yale huwa hayapiti. Oh. Hujasema amen. Hujasema amen. Kama leo Epnes nitamtendea mabaya na siku zikapita na yeye akatulia kimya, sio kwamba mabaya yamepita. Unachokipanda kwenye maisha ya mtu, siku zitapita.
Miaka zitapita, miezi zinaweza kupita, lakini kuvuna utavuna kwa wakati fulani. Nani aliyopanda mabaya kwenye maisha yako? Kwa sababu alikufanya wewe kuwa shamba lake la mabaya, akapanda magonjwa kwako, na kutangazia kwa jina la Yesu, katika mwaka huu wa kisasi, acha avune mabaya yake, acha yavune mabaya yake. Sema amena, sema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Yeremia ya 51, Yeremia 51:11. Biblia inasema nini?
Inoeni hiyo mishale,
Ehe.
inoeni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu.
Ndiyo.
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi.
Hebu sema Bwana ameamsha roho za wafalme.
Bwana ameamsha roho za wafalme.
Ehe, twende mwalimu.
Kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli,
Kwa sababu shauri yake ni juu ya Babeli.
auangamize,
Anataka kuangamiza Babeli.
maana ni kisasi cha Bwana,
Kwa nini anataka kuangamiza Babeli? Maana ni kisasi cha Bwana.
kisasi cha hekalu lake.
Anataka kulipisha kisasi juu ya Babeli kwa sababu walibomoa hekalu lake. Isaya ya 52. 52:13, 14. Walipobomoa hekalu, nani aliyobomoa hekalu? Nebukadneza. Twende mwalimu. Ehe.
Akaiteketeza nyumba ya Bwana
Akateketeza nyumba ya Bwana na nyumba ya wafalme
na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu.
na nyumba zote za Yerusalemu.
Naam, kila nyumba kubwa iliteketeza kwa moto.
Naam. Unaelewa ya kwamba, anza mstari wa 13 mwalimu. Hiyo ni 13, 14. 13 na 14 tayari.
Mstari wa 13, akaiteketeza nyumba ya Bwana.
Sawa, sawa. Yaani mfalme Nebukadneza akamtuma mkuu wa majeshi yake anaitwa Nebukadnezari. Huyu Nebukadnezari ndiye aliyofika katika nchi ya Israeli akavunja nyumba ya Bwana. Alipobomoa nyumba ya Bwana, Nebukadneza, Mungu hajafanya kitu. Angalia ninachotaka kusema. Eti Mama P wanaenda kuvunja nyumba ya Bwana, Mungu haongei. Mungu hajatetea, akawaacha. Nebukadneza na jeshi lake wakavunja nyumba ya Bwana, nyumba iliyojenga na Suleiman, wao wakaenda wakavunja, wakachukua kila kitu kilichokuwa nyumbani mwa Bwana wakakileta Babeli. Mungu ametulia kimya. Si kwa sababu Mungu ametulia kimya manake hatajibu. Usije ukafikiri kwa sababu Mungu ameacha, kuna mambo na maumivu yanaingia kwako, unaona Mungu hajafanya chochote. Usifikiri Mungu amenyamaza. Mungu anaangalia, majira yake ya kisasi yanasogea. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo aliye. Walipovunja, hebu fikiria, kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu, wameingia wamevunja kuta, wakachukua kila kitu, wakaondoka nacho. Mungu mbinguni ametulia tu, anawaangalia wanachokifanya. Mungu hajasema A wala B. Mungu kabaki kimya. Katika maisha yetu kuna muda watu wanatenda mambo, Mungu anawaangalia tu. Wanapozini Mungu anaangalia tu. Wanapowaza kukuharibia ndoa yako, Mungu anawaangalia tu. Wanapowaza kukufukuza kazi, Mungu anawaangalia tu. Sio kwamba haoni, anaona na anasikia. Muda wake ukishafika, ay, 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 ay. Majira yakishafika, majira haya ndio yamefika sasa ya maisha yako, ni lazima ale alichokipanda katika jina la Yesu. Aliweka vita, atavila vita vyake mwenyewe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Walitengeneza matabaka, walitengeneza matabaka, wakatamani watu wagombane wao kwa wao. Kuna watu walipambana ili wawe na vikundi ndani ya kanisa, ili Jerusalem tukimbie. Watu wao wanahitaji kujua watakula upanga wao waliokuwa wameweka Jerusalem, watakula upanga wao, watakula kwa upanga. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana wa neema. Hebu sema kwa jina la Yesu, wote waliopanda mabaya, walioniwazia mabaya, watayala mabaya yao, kwa sababu ni mbegu walioipanda kwenye maisha yangu. Sheria inasema Sheria inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sema wavune sasa walichokipanda kwangu. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Shakata ya mama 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 mama. Yekandarabasata ya baba baba baba. Rekamando sakata ya baba baba baba. Esakata ya baba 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 baba. Esakate mando sata. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Wale walichokipanda, wale walichokipanda, wale walichokipanda, walipanda umaskini kwenye maisha yako. Acha watu wale umaskini wao. Walikupandia chuki. Oh, ili kwamba watu wakuache, ili kwamba watu wagombane na wewe. Acha wale chuki yao. Piga makofi yako, omba. Sakata ya mango sete. Yes, ramanda kata ya mama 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 mama. Esakata yekando rabasata. Ekanda rabasakata. Mtumishi wa Bwana Eunice, chukua mic pale, omba. Ramasakate malosekete. E makata irakato ya mama mama. Rakaya masokoto ya mama mama mama. Walichokipanda watakila. Sakakakama sukata ya mama. Repaso kakapapa.
Kila walichokipanda watakila wao wenyewe.
Yakapayaba yamandosakata yekekete maloza remalukatayaba hemaluzekete yekapapapapapa rosatapapapapa sakate malo sandokapare baba zekekeke maluzata.
Rimandori ya masakata yenteri ya mandara basakapa. Mungu wa haki anaingia kazini. Rinda ramondori ya basakapa. Walichokipanda watakivuna wao. Rimandori ya masakata yekakaramandere beshantaramama yendara masokotori ya mande yakatakaramandere beshakapa ikaramandere bashantori ya manda yakamandori ya masekepe ikaramandori ya masakapa.
Wale matunda yao waliopanda, wale miti walioipanda. Yes.
Kila walichokipanda yeke mandara baba walipanda ubaya watavuna ubaya wao.
Yes. Sumande wosakayamanda hekelema luza kata.
Yekeri ya mandori ya masakapa yekeri meandara masakata yekeri mendori ya masandori ya mama yekaramandori ya masakapa yakamandori ya mama mama ekeseke mando yamando ya manda ekebendere bebebebe yakatakaramandori ya mere yakamandori ya masakaria mama yakamandori ya masakapa
Simama juu, piga makofi yako, omba, watangazie. Piga makofi yangu mwanangu, piga makofi yako. Tangaza, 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 tangaza. Yakata. Walipanda mabaya kwako, hawatakula mema kwako. Waliopanda mabaya kwako watakula mabaya yao tu. Omba kwa jina la Yesu.
Masakapa ikotokoria mandere bebebe etu tunaye Bwana wa vita eramandori ya masaka ekemandori ya masakata ikaramanderebebebe yamandaraba yakamandori ya mashekeri amandori ya mandara basetoria eta ikotokoria mandere taramandara yakapanga tokori ndianandara bandoria mande ikaramanderebesha yakamandoria mandara baba ekatakaramandoria mashekepa ikotokoria mandiria mandara itakaramanderebebebe yakatakaria masontokoria mande ekeria manda ekamandoria manda ekatakaramande ekamandoria masakapa watakula watakula ubaya waliopanda
Alichokipanda shangazi, alichopanda shangazi, alichokipanda mjomba, alichokipanda wifi, alichokipanda kaka, alichokipanda bibi, lazima avune, avune, avune. Vuna mabaya yako, sitakula matunda yako, sitakula matunda ya mabaya.
walikuharibia jina lako yakamandori ya masaa hatutakula matunda yao ekemendori ya mama.
Shara. Ndio, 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 ndio.
Bwana wa vita yuko upande wetu. Bwana anayejibu kwa moto la yuko upande wetu. Mungu
Kwa jina la, kwa damu ya, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila pando watu walipanda katika maisha yangu, pando la ubaya, pando la ubaya, pando la uovu katika maisha yangu, ni lazima wale matunda yayo, wao ndo waliopanda, wao ndo watakayokula katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Kila pando katika maisha yangu, pando la ubaya, pando la ubaya, pando la uovu katika maisha yangu ni lazima wao ndo watakayokula
Sema nakataa, sitakula matunda ya mapando, mapando ya kuzimu, mapando ya chuki, mapando ya hila waliopanda wengine, mimi nakataa kuyala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
sitakula mapando waliopanda wengine, nakataa kuyala katika jina la Yesu.
Walipanda chuki kwangu, wale chuki yao, walipanda chuki kwangu, walipanda dharau, walipanda uchawi, wale mabaya yao.
Walipanda chuki
Piga makofi yako, omba tena. Walichokipanda ndicho watakachokula. Yeremia ya 51 katika mstari wa 11, Biblia yangu inasema Bwana ataamsha roho ya wafalme, naye atalipa kisasi. Atalipa kisasi kwa ajili ya nani? Atalipa kisasi kwa ajili ya hekalu lake. Nani aliyokushambulia? Saya mama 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 mama.
Rikandoria masakapa, aramandoria masakapa.
Nani aliyesimama upande wangu? Bwana yuko upande wangu, anasimama. Kila ambaye yoyote aliyonenea mabaya, kila yoyote aliyonenea mabaya, kila yoyote aliyeniendea kwa mganga, yale yote aliyoyanena, e Bwana yuko upande wangu, e Bwana yuko upande wangu. Rimandori ya mashakapa, Mungu wa roho ya mitume, Mungu wa roho ya mitume, rikamandori ya masakapa, enda baba. E Bwana yuko upande wangu, e Bwana yuko upande wetu, e Bwana yuko upande wetu. Rimandori ya masakapa, e Bwana yuko upande wetu, e kamando masakapa, aliyopanda mabaya ya maisha yetu.
Katika jina la Yesu, sema amen. Kaa kwenye kiti chako, kaa kwenye kiti chako na Mungu wa neema akubariki. Ulimwengu wa roho una kanuni yayo. Kuna sheria moja katika ulimwengu wa roho ambayo unachokifanya ni lazima ukiishi. Asante. Unachokifanya lazima ukiishi. Kidogo kwa wale waliosoma physics kidogo wanaweza wakakumbuka kulikuwa na sheria moja kwa kilugha ya Kifaransa inaitwa sheria ya gravite. Sijui kwa Kiingereza ni gravitation force. Of force. Yes, gravitation force. Yaani ni sheria moja ambayo ipo kwamba ukitupa kitu juu hivi lazima kitarudi chini. Kuna nguvu inayovuta. Shule inatuleta mpaka hapo jamani. Unaona nguvu ya mvutano. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inalazimisha. Kuna mtu mmoja amenyelewa, kuvuta kitu ni sheria. Maana yake chochote, hata kama utasimama leo, ukasimama juu ya mti, ukaimba, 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 ukanena kwa lugha, ukasema kwamba acha nijiachie nitabaki juu, utarudi chini hapa. Tena unaweza kuvunjika miguu vibaya mno. Ndio maana Yesu Kristo walipomjaribu akamwambia shetani, we usimjaribu Bwana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuwa shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Gravitation of force. Hiyo ni sheria ambayo ni ya mvuto, mvutano. Unachokiweka juu ni lazima. Maana yake nini? Hiyo sheria ipo kwa mtu yoyote aliyokoka, hata yule ambaye hajaokoka. Sasa inapofika kwenye jambo la matendo, maana yake ni shamba katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni sheria ambayo Mungu hana upande mbili. Ni Mungu yuko pande mmoja, ni sheria iliyowekwa. Kuna mtu bado amenyelewa. Mvua kama haijanyesha huwezi kwenda kupanda. Kuna sheria kwa waliokoka na wasiookoka. Mvua, wakati wa mvua inanyesha kwa walio wema na walio wabaya, waliokoka na wasiookoka. Hiyo ni sheria ambayo tayari ipo. Kuna mtu bado amenyelewa. Kwa hiyo chochote mtu anakipanda uwe na uhakika atakivuna. Ndio maana usitamani sana kuwatendea watu vibaya. Usitamani sana kuleta vurugu katika ndoa ya watu. Siku utakapolewa utapata vurugu isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu unachokipanda ndicho utakachokivuna. Yaani ulimwengu wa roho uko hivyo. Ukipanda mazuri hakika utayavuna mazuri. Unaweza ukawa umeokoka au haujaokoka, kwa sababu hiyo ni sheria ipo kwa watu wote. Mungu anaongoza dunia na mbingu kwa njia ya sheria na kanuni. Kuna mtu bado amenyelewa? Sheria na kanuni. Unapanda wema utavuna wema. Umepanda mabaya, subiria kuyavuna yale mabaya. Nebukadneza na jeshi lake hawakuelewa jambo hili. Mungu alisema hivi, ewe Israeli, utakuja kuchukuliwa utumwani na kupelekwa utumwani na Babeli na Nebukadneza. Katika ule unabii Mungu hakumwambia Nebukadneza kavunje hekalu langu. Yeye akaenda kufanya kile ambacho Mungu hakusema. Akafanya zaidi. Alipovunja hekalu Mungu akakasirika. Mungu anamwambia Yeremia, andika kwenye kitabu ya kwamba muda utafika nitainua roho ya wafalme Yeye ni mfalme mmoja, lakini nitainua wafalme wengi kwa ajili ya kwenda kumgombanisha. Kisasi nitakacholipa si kwa sababu amewachukua wana wa Israeli kuwapeleka utumwani. Nitamlipisha kisasi kwa sababu amevunja hekalu langu. Kwa sababu amevunja hekalu, nami nitavunja ufalme wake. Oh. Yaani kwa sababu amevunja hekalu, nitavunja ufalme wake. Alichokipanda naye amekivuna. Alichokipanda mtu yoyote kwenye maisha yako ni lazima atakivuna hata iweje. Kuna watu wamepanda maumivu kwako, ulishinda kuongea kwa nafasi ulionayo, ulishinda kuongea kwa sababu wewe ni mama, kwa sababu wewe ni baba, kwa sababu wewe ni mke tu, ulishindwa kujitetea walipopanda maumivu haya. Uwe na uhakika kama mbingu na nchi vinaishi, kama Mungu bado anaishi na Yesu hajarudi katika dunia hii, watu waliokutendea mabaya watayaishi katika maisha yao. Hiyo sio laana, hiyo ni sheria iliyopo. Wakati Kornelio ametoa sadaka, Biblia inasemaje? Sadaka zako na maombi yako yamekumbukwa. Unachokifanya hata iweje, utakumbukwa na hicho. Oh, natangaza hivi, Mungu akumbuke sasa wote waliotenda mabaya kwenye maisha yako. Hujasema amina, bado sijakusikia. Haujasema amina, bado sijakusikia. Naona kama umenuna Bwana. Kwa nini umenuna? Sema watakula walichokipanda. Sema watakila walichokipanda. Yoyote aliyokutumia majini ili usiolewe, ninatangaza ya kwamba ataishi na yale majini sasa kwenye maisha yake. Kila kitu kilichopandwa kitarejea kwa aliyokipanda. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa mwili kuna kuibia. Katika ulimwengu wa roho hakuna kuibia. Katika ulimwengu wa mwili mtu anaweza akaibia. Anaweza akaibia akapanda kitu kwenye shamba lako asubuhi, akaja kupanda kitu mlangoni kwako usiku wakati wewe umelala, ameibia, amenyata. Ila katika ulimwengu wa roho alichokifanya ni mbegu. Sasa kama tujawaambia wale walichopanda, tutajikuta tunaanza kula vitu watu wengine walipanda. Walipanda magonjwa, sisi tunaanza kula magonjwa. Hapana. Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yake kama kuna mtu alipanda ubaya, lazima uvune. Usile tena mapando mabaya yaliyopandwa na watu. Yaani sheria ni kwamba kula ulichokipanda. Katika jina la Yesu ninatangazia mtu mmoja ya kwamba maadui zako watakula walichokipanda. Wale walichokipanda, walipanda magonjwa, acha wale magonjwa yao, wache magonjwa yao. Ninatangaza sasa uponyaji wa Bwana upite kwenye mishipa ya watu, upite kwenye matumbo ya watu, upite kwenye viuno vya watu. Popote unapoumwa, kila pando lililopandwa, ninatangaza ya kwamba lile pando liliwe na aliyolipanda. Sema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Ulipanda mema kwa watoto wako, kuna mtu ameamua kukutenganisha nao. Natangaza leo kwa jina la Yesu, ni majira ya wewe kula kile ulichokipanda. Majira ya wewe kula kile ulichokipanda kwa watoto wako. Sheria inasema apandacho mtu ndicho atakacho. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Nipe amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Kuna mambo mazuri ulipanda kwa watu, wameshafanikiwa, wamekusahau, wameshasahau. Shetani aliingia kwao akapanda mbegu ya chuki ili wasikumbuke wema wako. Natangaza leo kwa jina la Yesu, awe ni bosi wako aliyofurahiaka na kazi uliyoifanya, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu ninatangaza ya kwamba watu hawa majira yamefika, unahitaji kula mapando uliopanda kwao. Watu uliowaombea pasta wanahitaji sasa kufanya kwamba kuna kitu tulikipokeaka kwao, tunahitaji kumpa. Sema amen. Sema amen. Nyosha mikono yako juu. Sema ninakamata neno hili. Sema nalikamata neno hili katika ulimwengu wa roho. Sema nalikamata neno hili katika ulimwengu wa roho. Sema nalikamata neno hili. Yoyote ambaye niliyokuwa nimepanda kwake vitu vya samani, nilipanda vitu, awe ni mtoto wangu, awe ni mtu wa mbali, ninatangaza na nikamata neno hili ambalo ni sheria, linasema Apandacho mtu ndicho atakachoenda kuvuna. Natangaza kuvuna mema niliyoyapanda katika maisha ya watu. Piga makofi yako katika jina la Yesu. Omba sasa, omba kwa dakika mbili tena. Sakata ya mama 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 mama. Reke mando sakate malokota rama sakata marekaya emalosakate malosaka makaya mama mama zakata ya baba. Kuna watu uliwasaidia wewe, kuna watu ambao umewatendea mema, wewe usingekuwa hapo ulipo leo. Inawezekana ni mwanamume, inawezekana ni mwanamke, ulimsaidia lakini akaamua kukusahau. Shetani alipanda kitu kingine tofauti. Leo kwa jina la Yesu, oh, kwa watoto wako tangaza kuvuna, tangaza kuvuna, tangaza sheria ya kuvuna, tangaza sheria ya kuvuna. Kuna sheria ya kupanda, kuna sheria ya kuvuna. Ulipanda mema, utavuna mema, utavuna mema. Vuna sasa mema kwa wale uliowasaidia, vuna sasa mema kwa wale uliowasaidia, vuna sasa mema kwa wale uliowatendea mema, vuna sasa. Sema amen kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa ajili ya Jehova Mungu wa neema. Sema ninalikamata neno hili katika ulimwengu wa roho, liwe vazi juu yangu. Ni mwaka wa mimi kupata malipo ya kile nilichokipanda. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kuna watu walikosa hata kula wakawasaidia watu wengine, lakini shetani akaingia kwao akafunga mifumo ya maisha yao ili usije ukale, wakakuwekea wewe mpaka, ukaanza kuona watu wengine ndio wakaanza kula kile wewe ulichokipanda. Wewe ndio uliopanda, kwa nini mtu mwingine aje kula? Wewe ndio uliopanda mema, kwa nini mtu mwingine aje kula? Lakini mabaya wewe ule, hapana. Leo Bwana anabadilisha mifumo. Mfumo ni kwamba apandacho mtu ndicho atakacho. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Yoyote uliyomtendea mema, natangaza uanze kuvuna mema, hata kama sio kwake, hata kwa watu wengine. Bwana afanye ukavune mema. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuvuna kile nisichokipanda katika jina la nani? Na kuona una hasira ya rohoni, uko vizuri sana. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria ya kwamba chochote mtu anachokifanya lazima afanyeje? Akivune. Umepanda lazima ufanyeje? Lazima uvune. Lazima uvune. Umepanda mazuri, umepanda muda wako, umeimba kwaya, unaimba praise, sijui unaomba, sijui kuna vitu vyote unavyovifanya kwa ajili ya Bwana. Nyumbani kwako muda mwingine hulali, unasoma Biblia, unamwomba Mungu, unatembea katika utakatifu. Natangaza kwa aliye hai Yesu Kristo ya kwamba unahitaji, utavuna vyote ambavyo ulivyovipanda vilivyo vizuri. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yule akida wa Kirumi, akida wa Kirumi akaja akawakuta Wayahudi wanasali chini ya miti, wanasali kwenye nyumba ya ibada iliyo haina muonekano. Akatoa pesa mfukoni mwake akaipeleka, wakavunja hiyo nyumba, wakajenga upya, wakatengeneza kila kitu, akafanya, akaondoka, akaenda. Miaka ni nyingi sana, miaka nyingi. Yesu akazaliwa. Ule jamaa anaendelea na mambo yake. Muda ulikuja kufika sasa. Biblia inasemaje? Yule jamaa mtumishi wake aliyokuwa anampenda akaanza kuumwa. Kipenzi chake, mtumishi aliyokuwa naye na uhakika kwamba watu wote wanaweza kunisaliti ila sio huyu. Aliweka moyo wake wote, alikuwa na uhakika na yule mtu. Biblia inasema siku hiyo, hebu fikiria, kamanda mkuu, mkuu wa majeshi anaweza kwenda kwenda kutafuta msaada kwa ajili ya mtumishi, mfanyakazi. Hebu nisikilizeni ninachosema hapa unielewe. Mtumishi anaumwa, yule mkuu wa majeshi akapanda punda wake, hakuangalia level ya huyu kijana, akasema najua kuna mahali nilipofanya jambo. Akamwendea Yesu akamwambia, ninaomba umponye mtumishi wangu. Mtumishi wangu. Hawajasema askari, wamesema mtumishi. Angekuwa askari wangesema ni askari.
Kwa sababu askari sio mtumishi wa kiongozi wake. Askari ni mtumishi wa nini? Wa nchi au wa taasisi au ufalme. Kuna mtu bado amenyelewa? Lakini sasa kinachosemekana ni mtumishi, ni mtu aliyokuwa anafanya kazi yake mfano ya ndani, ya nyumbani, ila alimpenda mno. Akapanda punda akaenda. Kinini kimemfanya huyu jamaa kupanda punda kuondoka? Ni upendo. Sio tu upendo tu, utumishi wa kijana uliotukuka. Yaani huyu akaangalia, huyu napambana kwa namna yoyote, sitaki kumuona huyu mtu akifa. Sikiliza, ukipanda jambo jema kwa mtu hawezi ukavuna mabaya. Mungu akalazimisha huyu jamaa kuacha jeshi lake lote na kwenda kulia kwa ajili ya mfanyakazi. Mkuu wa majeshi ya Tanzania ana mlinzi anayo au mtu anayomkatia majani ndani ya eneo lake. Akaumwa, anapanda gari lake, anasema naenda kutafuta msaada kwa sababu madaktari wameshindwa. Ila alijua kuna mahali, kuna sehemu nitakapofika, sehemu madaktari wameshindwa, kuna mahali nilifanya kitu na waendea wale watu. Mungu wa kumbukumbu atakumbuka mambo yako yote. Akamwambia Yesu, naomba mponye mtumishi wangu. Yesu akakataa. Alichokangaa akasema hapana, huyu hanielewi, acha niwaendee wale. Alipoonekana tu wao wenyewe wakajua, oh, barikiwa sana. Akasema baraka ni njema, ila ninaomba mtumishi wangu anaumwa, mtumishi wangu anaumwa. Huyu ni kiongozi gani wa jeshi kubwa kabisa katika nchi anayeweza kumua kwenda kutafuta msaada kwa ajili ya mtu wa chini, mtu wa chini, mtu wa kawaida? Mema yanamfanya mtu kuacha kitu na kwenda kutafuta kitu kwa ajili ya mtu. Ninatangaza mema yako yote uliotendea watoto wako, watoto kaka zako, sijui ni nani unayowajua tusiowajua. Mungu wa neema sababishe ukaishi yale mema katika maisha yako. Sema amen katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu wanasema tenda mema uende zako, ni vizuri, lakini kwa Mungu tukitenda tukienda tayari ni mbegu tumepanda. Kwa Mungu tunapoenda ni mti tayari unayofanyaje? Ukienda muda ukifika lazima uje kula matunda. Yesu akasema kwa nini naweza? Akasema huyu jamaa anafaa wewe kumtendea, sababu amejenga ile sinagogi pale. Unaenda kusimama pale, unafungua vitabu unatusomea, huyu ndo aliyojenga. Yesu akaachilia muujiza kwenye maisha ya mtu. Katika ulimwengu wa roho, kila kitu unachokipanda hakiwezi kikapotea. Kama ni mema, hata mabaya pia hayatapotea. Waliokutenda mabaya acha wavune, ila wakija kukuomba msamaha, uwe na uhakika wataua mbegu ya ubaya. Umeelewa ninavyokuwa? Kama mimi nilimtenda Pastor Esther ubaya na nikaamua kwenda kumwambia Pastor Esther nilikutendea mabaya, nikakusema 1 2 3 kwa ubaya na watu wakamchukia huyu pastor kabisa. Kama sijaenda nitaishi pia kile nilichokifanya, kwa sababu ni sheria ya ndani. Ila nikija nikamwambia pastor nilikusema hivi hivi hivi, moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, pastor asema amenisamea, asema hajanisamea, ile mbegu nimeshaiua. Kwa hiyo yeye aseme nimekusamea, aseme sijakusamea, mbegu nimefanyaje? Nimeua. Siwezi nikaishi tena kwa sababu nimeshatoa kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Na mimi nakuomba leo, kama kuna watu uliwatenda mabaya, waambie ukweli, kwa sababu unajua kuna vitu Mungu anasamehe na kuna vitu vingine Mungu anaacha, anakusamehe lakini anakuacha. Daudi alipochukua mke wa kiongozi askari wake Uria, unajua Mungu alifanyaje? Mungu akamwambia kwanza mtoto atakufa uliomzaa. Jambo la pili, mtoto wako uliomzaa tumboni mwako atawachukua hao mabinti, yani atalala na wake zako. Hebu fikiria, mtoto atachukua wale wake wa baba yake.
Wote. Muda ulipofika ndicho Absalomu alichokifanya. Daudi alipokimbia aliingia akalala na wote ambao babake alilala nao wote, akawachukua wote wakawa wake zake. Dhambi ya uzinzi imefanyaje? Unachokipanda lazima utakivuna. Ndio maana unahitaji kuwa makini katika maisha. Usijione bingwa, usione kuharibia mwingine ndoa ni sherehe. Unachokifanya hakika muda utafika hata wewe utakivuna. Ila kikuja kwako wewe ni mara mbili, kikuja kwako wewe ni mara tatu, kitakuwa zaidi ili uumie zaidi, ila Mungu atakusamehe. Mtume Paulo anasemaje? Mtu mwingine akifanya dhambi zaidi, anasema tutamuombea, roho yake itaokolewa, ila mwili wake shetani atacheza nao. Manake kuna muda huyu mtu atapata maumivu ya dhambi zake. Ndio maana wewe umeokoka tayari, epuka kuwatenda watu vibaya. Epuka kuwatenda watu vibaya. Epuka kuwateka wake za watu na wame zao. Sema amen. Amen. Kwa sababu chochote tukifanyacho kitaleta nini? Jamani, nijibuni, kitaleta nini? Manake utakula ulicho. Mpigie Yesu makofi mazuri. Yesu kaona mtu saizi anatoa mimba, mimi ni binti bwana, anatoa, anatoa, anaringa, anatoa, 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 mbingu inamwangalia hafi na anajitaja mimi bingwa bwana, mimi yani kikiwa tu miezi miwili pia nimeka flash. Ehe, sema flash kama ya picha cha umeka flash, sio pia umeka flash. Muda ukishafika sasa ndio siku na yeye shetani atakuwa anakupika ya kwake flash, ticking ticking ticking, kwa sababu flash umeka flash, shetani ataanza kukufanyaje? Ataanza kukuflash. Cha. Mimi najua flash ni ya picha. Cha. Na Yesu niita flash hiyo. Pia. Ndio maana epuka kumwanga damu. Epuka kuwawazia watu mabaya, ili usije ukale mabaya ya wale watu. Mtu mmoja asema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mithali ya 22 mstari wa 8. Mithali ya 22 mstari wa 8. Biblia inasema,
Yeye apandaye uovu
yeye apandaye uovu
atavuna msiba.
Okay, mimi sio niliyosema. Nani kasema jamani? Mama Gladi, nani kasema? Bwana Suleiman ametulia, ameangalia maisha. Anasema yoyote atakayopanda uovu katika maisha ya Mama Esther. Umenyelewa vizuri? Anasema atavuna msiba. Kwa hiyo nauliza swali. Matunda ya uovu ni nini? Msiba. Yoyote atakayopanda uovu atavuna msiba. Yoyote atakayokupandia uovu, msiba unamsubiri. Ndio maana unahitaji kuwa na uhakika sana. Uwe uhakika sana na Mungu ya kwamba katika maisha yako ubaya watu wamekutendea watauishi ukiwa hapa hapa duniani. Na ndio maana ninakuombea Bwana kuepushe na mabaya na chuki ya watu, ili usife uwaone watakavyoteseka wakati wewe ukiwa unafurahia. Yoyote apandaye uovu Mwalimu Magota atavuna. Yoyote akipanda uovu kwa mtu asubirie msiba. Msiba. Umenipandia uovu, umeamua kuniharibia maisha, umeamua kuniharibia maisha yangu ya biashara. Kuna mtu amepambana kukuharibia kila kitu, asubirie msiba katika maisha yake. Hili sio mimi, hiyo sio mimi, hiyo sio laana, hiyo ni kanuni, kanuni iliyopo. Haleluya! Hiyo ni kanuni, hiyo ni kanuni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kanuni. Umepanda utahitaji kuvuna. Umepanda uovu, lazima msiba ukusogelee. Msiba sio paka kwamba watu wanakufa. Msiba maana yake Mungu atawapa watu misiba katika mioyo yao, iwe kibiashara watalia, kwenye ndoa watalia, kwenye biashara watalia, kwenye kazi watalia, kila kitu watakuwa wanalia tu. Unaweza ukaona sasa wanapopanda wanacheka, hehehe, amepona, sisi ndio wakina sisi, anajiona sana, wanapanda, tumemkomesha sisi, tumemkomesha. Kumbe wewe umetulia tu pale unalia, Mungu jamani, Mungu, Mungu wewe. Mungu anaangalia anasema, Stella mwanangu, unapolia chumbani kwako Mungu anakuangalia tu. Wengine wanasema ndio tumemkomesha, tumemkomesha, lakini hawajui unachokipanda huwa kinachukua muda ili kiote kichipuke, ili wao walikula. Aliyopanda uovu kwako, kwa watoto, kibiashara, sehemu yoyote, natangaza leo ni sheria ya Mungu aale msiba wake mwenyewe. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima mtu aliyokupangia mabaya lazima ale, hata kama ni mtumishi wa Mungu, hata kama ni mtumishi wa Mungu, kama akikupandia mabaya, hata yani hii sheria haimwangalie mtumishi wa Mungu, haimwangalie ambaye, yani hata kama ni mtumishi, kama utapanda maovu kwa watu, subiria pia msiba kwako. Kama utakuwa bingwa, chukua wake za watu, watoto wa watu. We, ni kweli, ni kweli, ni vizuri. Mungu atakulinda wewe mpaka uone watoto wako wanavyokuwa. Sasa kitakachoanza kuwatokea mpaka utaziba masikio, ndipo utakumbuka yale. Sikiliza nikueleze, Mungu wa neema akutetee na kukulinda katika mabaya ya watu. Usiwatende watu mabaya, ili na wewe uje kuvuna mema. Unapomfanya mtu analia, machozi yake yanatoka kwa sababu yako. Unamfanyia huyu mtu maumivu, Mungu anayaona, anayatazama. Unajenga uovu, mtu anapambana, watoto wake hawatamaliza chuo, watoto wake hawataolewa, watoto wake hawatajenga, watoto wake hawataajiriwa. Mtu anapambana, kuzimu wanachinja, watu wanafanya uchawi wao, uganga wanafanya, wanapambana maisha yako. Wanachokifanya ni mbegu wanazozipanda. Ninakwambia leo katika jina la Yesu, unapoanza kupiga makofi sasa, unasema uanze kula vyote walivyovipanda kwenye maisha yangu. Alipiga makofi yako, tangaza sasa madhabahu yote ya kichawi, wale kila kitu ambacho walichokuwa aliomba, omba, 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 omba. Piga makofi yako, piga makofi yako. Pray, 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 pray. Wika jogoo Bwana, wika. Waliingia kwenye madhabahu, walitangaza ya kwamba huduma hii haitenda. Walitangaza ya kwamba sisi tutazambaratika. Wote ambao waliologwa, iwe kwenye mavyumba vya ndani, iwe waliweka uchawi kwa waganga, haijalishi walienda makaburini, haijalishi walipiga ramli wapi, ninawatangazia wote waliokuwa wamejiunga kwa ajili ya huduma hii, watakula matunda yao, watakula matunda yao ya ubaya. Imeandikwa katika Mithali ya 22 mstari wa 8, amepanda uovu atavuna msiba, amepanda uovu atavuna msiba. Yoyote aliyopanda uovu katika nafsi ya watu ili wewe ukachukiwe, awe ni shangazi yako, sema kwa jina la Yesu, muda umefika sasa. Watu wote waliokuwa wanaloga maisha yako, majira yamefika, wale sasa matunda yao, wale matunda ya uovu wao, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, wale sasa matunda ya uovu wao, wale sasa matunda ya uovu wao, katika damu ya mwana kondoo, wale matunda ya uovu wao. Yule ambaye anayopambana anakunyang'anya mume wako, anapambana na mume wako ambaye aliyokuoa akakutolea na mahali, lakini kuna mwanamke mmoja anamsafiria usiku na mchana, anaelekea kwa waganga akitenda mabaya kwa ajili yake, ili kwamba wewe endelee kumia. Tangaza kwa jina la Yesu, ile madhabahu ya Tanga, ile madhabahu ya Arusha, yale madhabahu ya Singida, yale madhabahu sijui ya wapi, yale madhabahu ya Zanzibar, madhabahu zote za kichawi, madhabahu zote za Dodoma, madhabahu zote za India Mtwara, madhabahu zote sijui za wapi, ninazitangazia sasa, muda umefika. Wachawi na waganga wote wapiga ramli watakula matunda yao, wale matunda Matunda yao. Maisha yangu John Mumbai, katika jina la Yesu sitakula matunda mabaya yaliyopandwa na watu. Oh, wote waliopanda. Kuna watu waliosema tutaangalia ndoa yake kama itasimama. Ninatangaza ya kwamba watakula matunda yao. Ndoa yangu itasimama na nitaendelea kuishi mpaka Bwana atakaporuhusu. Katika damu ya mwana kondoo hakuna ubaya utatokea. Ninawatangazia wote waliopanda chuki, waliopanda mabaya kwenye mioyo ya watu, watakula chuki yao. Bwana akamwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3, atakaye kubariki nami mimi nitambariki, atakaye kulani nami nitamlani. Kwa jina la Yesu, kila madhabahu yaliyonilani, yaliyotangaza mabaya juu ya maisha na biashara ya maisha yako, ninayatangazia madhabahu. Sema achia sasa, sema mule sasa, waanze kula sasa wale mabaya yao. Wale mabaya yao wao watakunywa damu ya watoto wao, watakunywa damu ya mashangazi zao, watakunywa damu za kwa wenyewe katika damu ya mwana kondoo. Omba kwa jina la Yesu, kwa sababu imeandikwa, kwa sababu imetangazwa. Hii ni tangazo ambalo haliwezi likafutika, ni sheria katika ulimwengu wa roho. Shakata mandu sakata, akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Watavuna mabaya yao, watavuna uzinzi wao, watavuna uchawi wao. Shakata mandu sakapa ekandu sakata ya mama ekandura masakatata. Ndipo Bwana akasema katika kitabu cha Zaburi shakato ya mandaka baba, watu wamechimba shimo, wamechimba ndaki ndefu ili mimi kutumbukia, lakini watatumikia wao, watazika kwenye ndaki zao kwa damu ya mwana kondoo. Wanahitaji kukufilisi, watafilisika wao. Wanahitaji kukufukuza, watafukuzwa wao. Wanahitaji uharibikiwe, wataharibikiwa wao katika damu ya mwana kondoo. Hiyo ni sheria katika ulimwengu wa roho. Ekandusa kata ya mama ekandara masakata ya yoyote anayopambana, anapambana watoto wako ili kwamba wasikukumbuke. Ninatangaza Jesus name ya kwamba mchana mwa leo, kama Bwana Yesu aishivyo, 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 acha wale matunda yao, acha wale matunda yao, hawatakaa salama. Acha wale matunda yao, matunda yao ya hila, matunda yao ya chuki, watayala. Sema ni lazima, sema ni lazima. Wamepanda uovu wavune nini? Wamepanda uovu wavune nini? Wamepanda uovu wavune nini? Sema wamepanda uovu wavune nini? Wote waliopanda uovu kwako wavune kitu gani? Sema kwa jina la Yesu, wote ambao waliopanda msiba, waliopanda uovu katika maisha yangu wavune, wavune. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo aliye. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Wote waliotangaza maovu juu yako wavune msiba. Ulikuwa hauna nguvu ya wewe kujitetea nayo. Ulikuwa hauna uwezo wa kujitetea nao. Umepambana mwenyewe kwa muda mrefu. Umebaki na maumivu ndani ya moyo wako. Hakuna mtu wa kukuelewa. Unachokipitia ni kizito, ni kigumu mno. Unachokipitia hakiwezi kikeleweka. Wanadamu wote wanakuona wewe ndio mbaya. Kuna watu wengine wanakuona kabisa hufai. Lakini nakueleza leo kama Bwana Yesu aishivyo, alichokipanda mtu uovu katika maisha yako, kama Mungu wa neema aishivyo Kristo Yesu, ninatangaza wavune misiba katika maisha yao. Wavune misiba katika maisha yao. Wavune misiba katika maisha yao. Kila madhabahu ya kuzimu yanahitaji kuvuna misiba. Wavune misiba. Sema amen katika jina la Yesu. Wanahitaji wavune misiba. Yale madhabahu yaliyokubali kutuma mabaya kwako, ninatangaza wote wanaoishi na yale madhabahu wavune msiba katika jina la Yesu. Hata kama alikuwa ni mganga, kwa sababu aliwafunga watu wengine kwenye yale yale madhabahu kwa sababu yako wewe, huu msiba uwakamate yoyote anayotumika na nguvu kwenye yale madhabahu. Msiba uingilie katika maisha yao, kwenye kila kitu. Sema amen katika jina la Yesu. Na kwa sababu yako waliofunga pia na wewe pale, na wao watafunguliwa kwa sababu yako. Sema amen nzuri kwa jina la Yesu. Biblia inasema pale Mithali 22:8, anasema fimbo ya ghadhabu Itavunjika. Kuna watu wana fimbo ya ghadhabu. Mungu akilipa kisasi anavunja utawala wa watu. Mungu akivunja kisasi anaharibu utawala wa watu. Anazimisha sauti ya mtu. Sauti ya mtu iliyokuwa na nguvu itaanza kufifia. Itafifia. Itafifia. Hasikiki tena. Hasikiki tena. Mungu akitaka kufanya kitu anazimisha sauti ya yule mwenye nguvu, inaanza kufifia. Ndio utawala, ndio fimbo. Fimbo ni utawala. Ataanza kuivunja taratibu. Utawala unaanza kufanyaje? Sifa zake zinaanza kushuka. Na wale ambao waliokuwa naona kawaida wanaanza kuinuka. Wanaanza kuinuka. Mungu anakuinua wewe katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Wakati ambapo nilipokuwa nasoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, nikiangalia maisha ya Yusufu na mke wa Potifa. Baada ya jina la Yusufu kutaja tu kwenye kinywa cha mfalme katika Mwanzo wa 38, Potifa hakuwahi kutajwa tena yeye na mke wake. Kuanzia hapo ni Yusufu walikoma. Aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Farao akawa hasikiki tena. Yusufu ndo akaanza kusikika. Natangaza hivi, yoyote aliyokuweka mahali akakuwekea kikao, wakatulia, wakakuharibia sifa zako, wakakuharibia kwa watu, wakapambana ile wakuchafue, Mungu wa neema anafanya kitu leo. Leo jina lako linatajwa. Bwana anakuinua juu. Nasema Potifa na mke wake hawatatajwa tena. Kuanzia leo wewe ndo uanze kutajwa tu. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unayomtendea mabaya, na wewe ambaye umetendewa mabaya katika maisha yako, nimekuja kukuambia leo kisasi cha Bwana. Bwana anazimisha, Bwana anashusha sauti ya yule mwenye nguvu ile ya kwako ikapate nguvu. Bwana anashusha sauti ya yule mwenye mamlaka ili mamlaka yako yakiinuke tena. Bwana anashusha sauti ya bibi mchawi, shangazi mchawi, mjomba mchawi, kaka mchawi, mume mchawi, sijui mke mchawi. Bwana atashusha na la kwako litasimama. Sema amen. Iwe hivyo kwenye maisha mtu mwenye imani. Sema nalikamata neno hili liwe la kwangu kwa jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Unapanda unavuna. Unapanda unavuna. Sasa hivi hakuna kuvuna kile watu wengine walichopanda. Sema amen. Unapanda unavuna. Wamepanda kwako na wao wafanyeje? Mtu akikupa kitu Mama P unafanyaje? Unashukuru, unasema Mungu maana yake kwa nini Mungu akurudishie? Unaweza kusema tena Mungu akurudishie mara 100. Mungu akupe zaidi ya kile ulicho. Haya, unaona vitu tunavyoongea. Maana yake kumbe mtu akitenda jambo jema na wewe umeitwa kufanyaje? Kumrudishia. Wewe unachorudisha ndio nini? Ni nini? Anavuna kutoka. Haya, mtu akikutendea mabaya, wewe mwambie unasemaje? Ndio maana kuna watu wengine wanasema kama alivyoniumiza. Siku moja nilimwomba mke wangu, nikamwambia futa haya maneno. Alikuwa anasema kama watu hao wanavyoniumiza, moyo wangu unatoa machozi kila muda na kila wakati kwa maneno yao. Na mimi nasema wayavune kwenye ndoa zao. Nikamwambia futa, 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 futa. Acha. Acha, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Acha. Acha. Wewe waache uendelee kuongea. Wewe usiongee, watavuna. Tulia. Aletaye kisasi atajua watavuna namna gani na muda gani. Wewe acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana apendeni kuchezea maisha ya watu. Acha kuchezea maisha ya watu. Watu wengine mioyo yao na Mungu wepo karibu vibaya mno. Unaweza ukamsema mtu mwingine, kumbe unaweza ukamwona kawaida anatembeaka.
Kumbe usiku magoti yake halalaki. Hapana kutaka mabaya kwa mtu mwingine. Acha kuingia kwenye mifumo ya kuwasema watu. Chochote unachokifanya utakivuna. Na tuko katika wakati wa kisasi. Na kisasi cha Bwana tayari katika ulimwengu wa roho kipo. Kama unaomba kisasi kwa waliokusemea mabaya, na we kama utaendelea kuwasemea wengine mabaya, sio utapigwa kwanza wewe. Wewe ndio utaanza, wewe wataanza na wewe kwanza, kwa sababu na wewe upo kwenye yale yale ambayo unayoambia, yale yale unayoambia pia wengine. Haya, nilete mfano. Huyu mama analia sema, Mungu wangu, nahitaji haki yangu, lakini kuna watu wamekusanyika wanasema tutaki apate, apate, apate. Haya, sasa huyu mama naye anafanya vikao sehemu. Angalia ninachotafuta. Unaona ule baba ule na ule kaka yake, ninachotafuta na nyinyi kawaibieni ili wakose hela ya kuja nayo mahakamani. Tayari hata wewe ni mfano tu. Maana yake hata wewe kisasi kikija tu na wewe kwanza unatandikwa. Kwa sababu na wewe umemtakia yule. Yaani kisasi cha Mungu, ndio maana Biblia inasema upanga wa Mungu ukatao. Kwa hiyo Mungu ana nini? Uri pastor sasa upini. Unaita upini? Pini. Kwa hiyo kuna upanga ukali na kile kimbao kile ndio kinaitwa nini? Mpini. Kwa hiyo Mungu amekata, ameshika yeye hapo. Wanadamu wote wapo katikati. Kuna waliookoka na wasio. Kwa hiyo upanga hauko pande moja, uko pande zote. Hivi mnanielewa jamani? Okay. Upanga upo kushoto na kulia. Kwa hiyo ukienda kushoto na kata kulia. Kwa hiyo Mungu yupo katikati. Umeelewa sasa? Maana yake hajakuokoa wewe kwenye ule upanga. Ile kitakachofanya upanga ukate ni hivi nilivyoongea. Kama utaendeleza yale maadui zako wanaendeleza, basi Mungu atakukata pia. Maana yake upanga ule utakukata pia. Ndio ile upanga unayokata wapi? Kuwili. Kwa inahitaji ule upanga unapokuja upande wako ukute wewe ni chuma. Maana yake ndani yako hakuna yale yaliyopo upande wa pili, basi utakata upande mwingine. Usije ukafanya vikao vibaya kwa ajili ya watu, na wewe unaomba visasi na malipizi vitakukuta. Kwa sababu Mungu atashinda, atampiga nani wakati na wewe uko hivyo? Haya, nimelala, nimembeba sasa Mama P moyoni mwangu. Sasa aone na yeye mabaya atamkamata. Sababu hili mabaya atamkamata. Si ndio hivyo? Si mama pia nimembeba moyoni, eh? Na yeye sasa ameenda kwa mganga. Tawile. Mungu akataka kuamua sasa. Akichungulia anamuona Mama P yupo wapi? Na mimi namwazia akimwangalia Mama P naye kwa Tawile upangu kisha ikaa hapa. Na mimi mwenyewe na Tawile wote maisha yetu yatabaki hivyo. Upanga wa Mungu ukataa wapi? Lakini kama mimi ni Tawile Tawile, Mage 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 Masanja, Tawile Tawile, mimi namwendea huko. Yeye amelala ndani ya moyo wake akimwomba Bwana akisema, ninachojua apandacho mtu hatakivuna. Kweli anajua nimemuumiza, ila yeye anachoomba ninachopanda nitavuna. Wakati wa upanga unapokuja utamkuta yeye katika haki ya kwamba ametangaza kwamba ninachopanda ndicho nitakachovuna. Upanga hauwezi ukamkata yeye kwa sababu tayari yeye yupo salama. Huku kule upanga wa Bwana umkate, una mume wa mtu huko. Ha, oh wewe bwana wewe. Upanga wa Bwana umkate, una mke wa mtu. Una binti wa watu. Sasa huko huko hapa.
Upanga wa Bwana ukate. Shetani anaweza kukutandika kwenye pua saa hizi. Unakuta mchungaji amepigwa na bonge la ugonjwa ambao haueleweki pia. Ugonjwa mzito hautibiki. Baraka mwanangu Bless akaniambia, nikamuuliza mamako anaendeleaje? Akasema mama anaendelea vizuri, alienda hospitali. Wakamwambia kwamba nati za tumbo zimeregea. Pastor, nilicheka. Nikamwambia madaktari jamani watatuua. Sasa watatu nati zimefungwa na nini? Nati za tumbo tena. Baraka akaniambia, we daddy we acha tu. Yaani mimi nimecheka mpaka nikamwambia mama, mama una nati gani? Iko ngapi kwenye hiyo tumbo? Madaktari wataua watu jamani. Nati. Eti nati ya tumbo. Yaani daktari ni watu pekee ambao hawakubali kushindwa kuleta jina la ugonjwa. Watu pekee ambao hawakubali ni hao. Yaani daktari atakuletea jina ambalo mpaka ukiliangalia hata kwenye Google, hata ukienda kwenye Google nakwambia jina hili bado halijakuwepo. Ila yaani kwa nini? Wanataka kupanga kila kitu jina. Leo nataka kuambia hivi, jifunze uwe na we daktari. Panga kila kitu kinachokuja kwako jina. Kipe jina hata kama ile jina halijawahi kuwepo. Nani amesha kusikia nati za tumboni hapa? Mimi sijawahi kusikia nati za tumboni zimeachia. Nikasema jamani, hii tumbo Mungu, hii nati imefungwa nini? Utumbo gani? Au jamani, jamani. Lakini wale wakitaka kukuelezea, utaenda kwa nani tu, wana vitu vyao wanavijua mle tumboni tumboni mle. Mungu mmoja mwenye uwezo wa kubadilisha kila kitu ni Mungu uliyomwamini wewe. Mungu mmoja mwenye mamlaka ya kukupa kitu ni Mungu uliyomwamini wewe. Nyosha mkono wako juu, sema kila kitu walichonitangazia kibaya, kila kitu nilichoandaliwa kibaya, watakivuna kwenye maisha yao. Ila mabaya yote niliyokuwa nimeandaliwa pia watayavuna wenyewe. Ninatangaza mema katika maisha yangu, watu walionitendea wayavune pia katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Dakika zangu 30 za kwanza zimeisha, naingia sasa kwenye dakika zangu 30 za pili. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Sadaka ya kuinuliwa. Amen. Naomba ubao ule niandike neno fulani hivi.